Hii hapa ni B Sports. Kwa wewe ambaye hujawa mwanafamilia wa B Sports, hakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, utakuwa umejiunga kuwa mwanafamilia wa B Sports Tanzania. Bwana, kuna moja kati ya story ambayo kwa wekundu wa Msimbazi sasa imekuwa ni kama sio tetesi tena, imekuwa ni deal done. Na mimi nikasema nikupashe mwana michezo mwenzangu ili ujue ni nini ambacho kwa sisi wana Msimbazi tunakifukuzia. Bwana, kuna moja kati ya mchezaji mmoja machachari sana Mgana huyu anaitwa, jina lake anaitwa Osie Bonsu. Atajwa Msimbazi kuwa mshambuliaji huyo na kiungo huyo kwamba muda wowote deal done. Bana, tetesi za Simba wameanza mazungumzo na kiungo wa Asante Kotoko ya Ghana, Nicolas Osie Bonsu. Kiungo huyo ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji na anatumia mguu wa kushoto, na kama mambo yataenda vizuri kama jinsi ambavyo inatajwa, mchezaji huyu anaweza akajiunga na timu ya Simba Januari hii endapo dirisha la usajili litafunguliwa. Bwana, mambo hayo yamekuwa mengi sana na huyu mchezaji amekuwa akipostiwa sana katika peji tofauti tofauti za Simba na mashabiki wake wakimtaja kwamba kiungo huyu machachari sana anaweza akatumika kama kilaka, yani kiungo mshambuliaji, na anaweza pia kucheza winga ya kushoto au kulia. Huyu ni mchezaji mmoja ambaye umri wake sio mkubwa sana. Tunajaribu kutafuta profile yake, tutakuja tukuletee hapa ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika moja na mbili hapo Msimbazi. Tetesi zimekuwa nyingi sana, tetesi za thank you nazo zipo, bado nazifanyia kazi, nitakuletea ili ujue kwamba ni wachezaji gani ambao Simba wataachana nao katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa wewe ambaye huja subscribe, sasa ni wakati wako kuhakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo katika comment section hapo, hakikisha tu kwamba unaniandikia comment yako. Je, ni kweli Simba usajili wanaofanya unazingatia maboriti au unazingatia mapungufu ambayo yapo katika kikosi ambacho kipo kwa sasa hivi? Ikumbukwe tu kwamba sajili zinazofanyika majina anataja head coach Nchika ndo anataja haya majina ya wachezaji ambao wanatakika kusajiliwa katika kikosi cha Simba. Ebana, kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio, hii ni B Sports. Bye bye.